Na siku tulioko location, tulikuwa na mpenzi wangu alikuwepo pembeni.
Mm. Okay.
Kwa hiyo tulikuwa tunafanya kazi na mimi
Nasikia kazi hiyo.
Mm.
nilivyoondoka pale nilienda na mpenzi wangu. Kwa hiyo hakukuwa na kitu ambacho kiko serious.
Yaani kiufupi wale wapambe wa Harmonize waache maneno.
Mm.
Huyu ni balozi. Harmonize alimchukua kama balozi wake. Sema nashangaa watu wanaanza message nzito. Zungumza dada, au ambie basi wewe urudi waende wao.
Malaika, zilikuwa zinakukata zile interviews ukiziona mashabiki wa Harmonize wakiongea.
Yes, zilikuwa zinanikata kwa sababu sio kila kitu ambacho kinaendelea kwenye mitandao ni kitu cha kukiamini, kwa sababu mimi na yeye tumefanya kazi, Harmonize mimi na yeye tumefanya kazi tu.
Mm.
Hakukuwa na kitu chochote.
Okay.
Yeah.
Lakini matokeo chanya ambayo yametokea baada ya kufanya kazi na Harmonize ni yapi ambayo unaweza kueleza?
Sio mtu wa kufuatilia sana, hata watu wakinisema au wakiongea vibaya, ni mtu ambaye napuuzia. Kwa hiyo havinikati. Mimi naona ni
Hebu ngoja nikukatishe.
Yaani hii shote anamaanisha kwamba imekuwa na faida kwako.
Faida gani?
imekuwa yes.
Yeah.
How?
How kwenye gani?
Kwenye kila kitu ambacho ni private.
Hebu ngoja niwakatishe. Hivi kwa nini wana habari? Huyu ataacha kusema kwa jinsi alivyo. Hata kama hajakuchokoza, utaacha kumsema kwa jinsi alivyo. Kwa hiyo hata wale wapambe wa Harmonize watu wamseme, huyu ni malkia, zabibu, zambalawi, mchelisheli, wa Unguja wanasema mshelisheli, sijui nini wanasema mparachichi.
Shoki shoki.
Mwasho jamani, huyu si mwasho. Sasa utaacha kusema huyu. Labda nao walikuwa wanatafuta contact wapambe wa jamaa. Sasa wanasema nini wakati jamaa ndo
Mm. Ulimlalamikia Malaika Harmonize, ikamfanya aingie labda vile kujirekodi Insta kuambia mashabiki zake kwamba
No, sijalalamika sababu Harmonize amekuwa ni mshikaji wangu sana na tunawasiliana.
Mm.
Yeye mwenyewe tu aliamua, lakini mimi wala hajanikata wala sijakasirika.
Mm. Mm.
yaani aliwapuuzia.
Yeye mwenyewe yeye mwenyewe labda pengine yeye kama yeye alijisikia vibaya, lakini mimi wala hata sijaongea chochote.
Mm.
Sasa na habari huyu hataki sehemu atakasirika nini?
Ikitokea project nyingine Harmonize anakuhitaji, utaenda tena kufanya naye?
Yeah, mimi ninachoangalia tu ni maokoto.
Pesa, maokoto.
Yeah. Kama maokoto yako mezani,
Mm.
Roja, hata ukitaka kumhitaji huyu maokoto tunakuletea.
hata Roja ukiniletee, hata sasa hivi wewe ukiwa una tatizo la figo hapo au sijui ni kidney, ukiniwekea pesa mezani nakupa kidney.
Tunasikia una shughuli kwako, mjomba wako anaoa. Nasikia mama kafunguka. Acheni maneno maneno nyo wapambe wa bichwa. Huyu kila kitu. Sasa mnamsema.
Nakupa kidney yangu ukiweka maokoto mezani.
Hey, Harmonize huyu. Hebu mkaribisheni. Karibu bwana Konde Boy bichwa, njoo. Usemwi. Fungulieni mlango. Ni sasa mnaona Harmonize apige apindui, njoo bichwa.
Malaika kastuka.
Malaika, kuna watu wengi wanapenda umbo lako the way ulivyo, lakini kuna watu wengine wanaonekana kukuattack kwenye comment.
Okay. Wanaoniataki wamejaa DM kibao, wananiomba namba za madokta na za magirlfriend wao wapeleke magirlfriend zao.
Unaona?
Mm.
Wanaomba namba wanaume, namba za dokta.
Funguka. Haya, unaona?
So
Vichogo.
sikasiriki wala
Sawa sawa.
Mm.
si
Very good. Wazungu wanakuambia very good is a nice.
ni jambo ambalo alinikati, naona tu ni sawa.
Wanaomba namba za daktari wa nini?
Na dokta yake kwa Marekani.
Wanaongea vitu vingi DM.
Vingi tu.
Yaani kwamba wao wanakufuata wanaomba namba za dokta
Kwa hiyo
Oh, mdomo wake malaika sio kafanyaje, yani mwingine yani vitu vingi.
so
Una akili sana.
Labda mtu mwingine anaweza kauliza akajiuliza mara mbili mbili, sema namba za daktari, labda pengine wakahisi kwamba surgery, labda doctor surgery au nini.
Of course anaomba namba ya dokta kwa surgery, lakini madokta amejaa kibao kwenye Google manini.
Ni sawa, asaja. Mwambie dokta alokufanyia wewe alipata ajali.
Sina sababu ya kukupa mimi namba ambayo
Wa dokta wako.
ya kwa hiyo mimi watu wakisema wakiongea sijali.
Kwa hiyo mwenyewe ulipata katabu.
Yes. Surgery ni kweli nimefanya na siogopi kusema nimefanya surgery.
Wanahabari.
Eh.
Yeah.
Anaponiambia ajali mimi hadi naogopa, cheki lilivyo.
Wanasemaga surgery zinakuwa za gharama nyingi sana.
Machine is machine.
Unaweza kutajia kwako shilingi ngapi na
Yes, surgery ni za gharama nyingi sana. Na yani sio kila mtu anaweza kufanya. Kwa hiyo ambao hawawezi kufanya watabaki wakiwa wanaongea vibaya.
Mm.
Malaika hilo, gharama za sajari unaambia nyumba Mbezi Beach.
Kwa ufupi tu
Yes.
Gharama ya sajari ni nyumba Mbezi Beach iko karibu na bahari.
Yes.
Ongea ukweli dadangu. Wakati wako waumize hawa wenyewe wa Twitter, top Twitter
eh,
Sio surgery ambazo ni za dola 1000, 2000, no.
haya. Za mchezo mchezo. Sio sajari za tufudenke.
na kuna wengine wanasema kwamba mwanamke akifanya surgery anakuwa hawezi labda kupata ujauzito, kupata mtoto na vitu kama hivyo. Hiyo iko vipi?
No, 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 no.
Uambie una miezi mitatu hapo.
Mimi
Uambie.
Kwamba wewe Malaika hapo kama umefanya surgery, it means unaweza ukapata pia ujauzito
Naweza.
Na surgery ziko ngapi ambazo wewe umefanya? Na unasema kuna surgery.
kwenye mwili wako.
Please, hizo ni private party.
Roja kama dokta mwanahabari sasa.
Ah, no, by the way, ametupa exclusive, but unajua Malaika hajawahi kuzungumza hata siku moja. Hii ni exclusive kwamba Official Malaika amefanya surgery.
Ni kweli.
Sasa tunataka kujua, unajua wakati mwingine tunaonaga labda wanaenda wanafanya surgery ya awamu, anaweza kufanya
Kuna ile like wale ambao hawajajaliwa kupata pesa ya kwenda kufanya surgery waje J5 watapata vitu ambavyo vipo kama surgery. Kuna masilikoni, kuna mavigodoro, kuna nini.
Ana akili huyu.
Kwa hiyo sawa.
Sema leo nipe hela leo tutagombana.
Kwa hiyo wanakaribishwa J5, wanapata hivi vitu vya surgery, maziwa wanaweka vigodoro nini, kila kitu. Yeah.
Mpo madada J5, Malaika anakuhesibisheni.
Mm. Machine is machine.
Ana akili huyu.
Sawa sawa.
J5 mtu anaweza kahisi location sehemu gani?
Okay. J5 Lingerie tunapatikana Kariakoo, Msimbazi A, opposite na kituo cha mwendo kasi, ndio ambapo duka lilipo. Ukifika hapo utapata huduma zote, bidhaa zote za nguo za ndani, za kike na za kiume.
Okay.
Bila kusahau kama Malaika alivyosema, jamani, kuna vigodoro, yani silk natural look, yani mtu akikushika kwenye nguo hawezi kujua kabisa kama umevaa hizo shepa.
Kwa hiyo badala ya hivyo vitu vingine unaweza ukaenda J5 ukapata muonekano kama wa Malaika Cute.
Okay.
Kujifurahisha wewe.
Malaika, kama itakupendeza, umekuwa unamficha ficha sana shemeji yetu na umesema mimi namjua, lakini sina uhakika ni yule ambaye pia mimi namjua mimi. Hivi unaweza kutupa exclusive hiyo pia kwa mara ya kwanza tukamjua shemeji yetu? Nakumbuka wakati tunafanya ile divorce part pale warehouse, ulituambia kwamba anakuja, lakini at the end of the day hakuja. Unaweza kutupa exclusive labda ni Mtanzania ama ni huyu ambaye tulikuwa tunajua ni wa nje na nini,
Mtu maarufu
mtu maarufu, fanya biashara mkubwa labda pengine
Mwambie mtu hali ya kawaida.
au kiongozi.
Ni mtu wa hali ya kawaida.
Sema aliamua kunipenda.
Yeah.
Mwambie dadangu.
ndio huyu ambaye namjua mimi.
Huyo
Ndio huyo Roja mjui kwani alikupa lift juzi Madale? Huyo bwana huyo, kwani unawazunguka na habari? Mwambie yule alikupa lift Madale. Tena shemeji ndo alianza kumstua. Roja, umenisahau? Mimi si ndo naleta hela vikao.
ni kweli.
Malaika, mwanzoni juzi hapo tulikuwa tunakuona uko karibu sana Mwijaku. Lakini siku hizi kama upepo badilika, uko karibu zaidi na Doto.
Bombanisha. Mwacheni. Dada kashasema sajali yake hela nyingi basi.
Ngoja basi Doto atuambie Malaika.
Si tuko J5 Linges, usitajie mtu kampeleka mjini, mtu ambaye ana elimu anakaa kwa kubahatisha. Si tuko J5 Linges, dada ongea kuhusu mambo ya chupi vigodoro.
Unamkaa sasa na Mwijaku si mwanao.
Simjui tena samani, nitaondoka kwenye hii kikao jamani. Msinitajie mtu simjui. Msinitajie mtu ambaye hayupo kabisa kwenye akili yangu, ni shetani. Endelea dada na matangazo. Malaika, umemwambia sajali yako ya nyumba eh? Mjibu vizuri Roja. Sajali anataka kujua bei gani.
Subiri.
Lakini usiwaambie watu wana donge. Watakusumbua sana. Wanahabari tupeni maswali.
Mimi nachoona cha muhimu ni kufanya kazi, milango iko wazi, makampuni yote mnakaribishwa kufanya kazi na Malaika.
Mm.
Sasa jamani, mje wadhamini, masponsa, Malaika yuko live.
Yes. Tufanye kazi kama mama yetu Mama Samia alivyosema, hapa kazi tu, kwa hiyo tufanye kazi.
Tufanye kazi. Sawa sawa. Ubalozi wote anatangaza, uwe na majeneza yako tutakutangazia. Hatukatai, nao biashara.
Kuna swali la mwisho kule.
Okay, Malaika, mimi na swali kwa sababu umeeleza wewe ambao uliofanya sajari yako, lakini pia kuna kauli ulisema, kuna Mwijaku alisikika akisema kwamba wewe kwa wiki unaenda chooni mara moja, masuala ya haja kubwa. Lakini pia kuna ambao wanadai kwamba surgery uliyoifanya pia inakutesa, yani kuna maumivu ambayo unapitia na vitu kama hivyo. Labda hebu viweke wazi hivi.
Jamani, mtu anacheka anakunywa chai hapa, tumekuja hoteli kisha kunywa chai mara tatu. Kala maandazi, vitumbua, inamtesa nini jamani? Mtu ananenepa, mtu anafurahia maovu. Leo unamwambia inamtesa. Jamani. Hapa jana nenda kutunulia lunch, dinner lunch size. Malaika hilo cheki ilivyokaa. Jamani, mimi naonaga uongo.
Sasa
Clear the air kweli Malaika, hiyo kauli ya Mwijaku aliwahi kuzungumza kwamba wewe nyumbani kwako hamna washroom.
hamna, ni masiara tu, sio kila kitu cha kuchukulia serious.
Jamani wanahabari, mbona mnamwangamiza huyu dada? Hivi kuna mtu asoenda haja?
Sio kila kitu cha kuchukulia serious, ni masiara.
Sasa angekufa huyu na tumbo lake ili anapokula.
Yeah. Kama mimi nilivyotania before. Yani wote
Alipotania Harmonize yuko naye kumbe
sipo naye.
uko naye. Nimeshasahau. Jamani J5 Linges eh?
Nepi nini sidilia vigodoro. Huko nako tutoka kuleta.
Okay, sawa Malaika, tunaelekea kwenye msimu wa sikukuu, labda kuna offers kama balozi kupitia J5 na mashabiki zako wanatamani kukuona, so far watakutarajie, watakukuta dukani pale J5 kwa ajili ya kuwahudumia wateja na nini.
Yes, tutatenga tarehe maalum ambayo nitakuwa J5 kwa ajili ya kuhudumia wateja wetu, maana nimeshakuwa mwanafamilia. Kwa hiyo tutegemee soon. Yeah, tarehe lini ambayo tutakuwa na sale?
Watu wanataka kuona unapohudumia, unainama, unainuka, unatoa huduma.
Yes, tutakuwa na sale kwa yes, nitakuwepo pale.
Sawa.
Bosi wangu.
Okay.
Tutawatangazia siku maalum ambayo itakuwa ni siku nzima, itakuwa dukani kwa ajili ya kuhudumia wateja.
Roja unamng'ang'ania shemeji. Wanaonyeshaga watu wao wajanja hawa.
Sawa, mi na swali hapa, naomba la kumalizia pia
Unaweza ukawataa wewe. Roja unatuzunguka, ndio wewe shemeji. Fukara shauriki.
Sawa, mi na swali kidogo kwa ku clear the air kutoka kwako Malaika Cute, kwa mashabiki pia. Mara baada ya interviews kusambaa kwenye ile swala lako na Harmonize, wengine wakawa wanasema pengine kwenye familia ambao ulitoka huko nyuma inawezekana ikawa sababu ya wewe wamekutuma labda uende labda Konde Gang kwa ajili ya kubadilisha vitu fulani hivi.
Sina niumiza sana nyumbani kwangu.
No, mimi nimetumwa.
Baadhi ya mashabiki hao.
Mimi big girl, siwezi kutumwa na mtu.
Okay.
Yaani nini? Wewe mwanahabari.
Aha.
Nilikuwa kidogo na koa sina niumiza nini?
Uliza tena.
Sawa. Kwa sababu Malaika umetoka kwenye familia ambayo ina competition kibiashara na Konde Gang, baadhi ya mashabiki wakawa wanasema inawezekana Malaika atakuwa ni moja ya watu waliotumwa labda kwenda Konde Gang kwa ajili ya kuharibu baadhi ya utaratibu, labda u clear the air kwenye hilo.
Hapana. Mimi ni big girl, siwezi kutumwa na mtu yoyote chochote. Najiamini, najua ninachofanya. Harmonize ni mtu mzuri, ni rafiki yangu wa karibu, tumekuwa tukiwasiliana. Ni mtu ambaye ananizungumzia mimi kwa uzuri all the time. Japo nilishawahi kumtania, lakini vitu vyote vinatokana na vitu vyote vinatokana no, vitu vyote vinatokana, subiri.
Mna bebawa mgongoni.
Vitu vyote vinatokana na sisi, masiara yetu.
Okay.
Kwa hiyo hamna kitu ambacho kiko serious. Mimi na yeye ni marafiki na nimefanya naye kazi. Mimi niko kwenye mahusiano yangu. Nafikiri na yeye pia atakuwa na mahusiano yake. Kwa hiyo hamna chochote kinachoendelea between mimi na yeye. Ni marafiki wazuri sana sana.
Jamani.
Na mahusiano yako yeye anayajua Harmonize, sio?
Yes, anajua. Hana shida. Anajua vizuri.
Na mpenzi wako na alivyoona vile zile moments
Alikuwepo location.
alifurahia ile uliobebwa.
Hebu ngoja niwajibu wanahabari.
Ilikuwa ni mambo ya location.
Ngoja tuwajibu wanahabari. Hivi kwa jinsi ulivyo, hata kama mtu yuko na wewe, hawezi kuona wivu kwa sababu etali ni maua ya kidunia. Jamani, wajibu wanahabari, waambie mimi mume wangu kashanizoea. Harmonize anatajwa hapo, tafikiri ndo tangazo lake.
Jamani, it's too much.
Jamani, J5 Lingers.
Niulizeni vitu vingine.
Maskini jamani. Bwana Harmonize tushakupa, wewe tena ndo Konde Boy, haya vimba na bichwa lako hilo mweusi kamka.
Jamani.
Huyu hapa tunakuachia, tuko kwenye St.
Oh.
Cliff, sio na city hapa tunaitwa nini naita?
Hapana, ni rafiki yangu.
Malaika pia na wanaume, kwa sababu J5 mmesema mnahusika pia na bidhaa za kiume pia.
Yeah,
Ehe.
Yes, yes.
manager.
Yaani J5 tunadili na nguo zote za kiume za ndani, boxers, singlet, za kike, za watoto, vigodoro, night dress, kila kitu.
Vipi kwa wafanyabiashara wadogo wadogo ambao watahitaji kuchukua mzigo labda wa jumla, kuna nafasi hiyo?
Yes. Yes, ipo. Tunauza jumla na rejareja. Na bila kusahau kipindi hiki cha sikukuu tuna ofa kubwa sana, bidhaa almost zote dukani. Kuna sale na kuna tumepunguza bei, punguzo la bei. Like unaweza kupata bra moja kwa shilingi 35,000, ukichukua mbili kwa shilingi 60,000 na bidhaa nyingine nyingi. Yaani ukifika dukani pale Kariakoo utakuta bidhaa nyingi kwa bei ya punguzo kabisa.
Tunataka tufahamu pia ubora wa material ya nguo ambazo mtakuwa mnauza, sababu nguo za ndani kidogo zinatakiwa ziwe na material mazuri, na baadhi ya material mengine yanasababisha kuleta jasho na michubuko. Utofauti wa bidhaa zenu uko vipi kwenye ubora?
Ni kweli. J5 Lingerie, kwanza kabisa bidhaa zetu tunatoa nchi kama tatu, ambayo ni China, Uturuki pamoja na Thailand. Kwa kama inavyojulikana Uturuki kwamba hawajawahi kuwa na mpinzani kwenye swala la ubora wa nguo ya aina yoyote ile.
Quality ni nzuri, quality imezingatiwa, yani ni classic, very unique. Hamna, hazina shida kabisa yoyote.
Branch.